Lakini baada ya hayo mimi nataka ni muombe mufti huyo ambaye yeye anajifanya anamtetea kwa kuwasingizia watu kwamba wamefanyaje, kwamba Sheikh Abdallah amemtukana. Mimi napeleka maombi kwake, kwa kuwa huyu kijana anatutukana sisi na anawatukana masalafi wote kwa ujumla kupitia kutafuta kiki kwa mufti, kadhiba wazuran, na njia zake zinazomsumbua hizi. Tunamuomba mufti kwamba huyu kijana hana adabu, kwanza alifahamu hilo, na ni kijana ambaye anachafua CV za mashehe zake na watu wenye mrengo wake wote, kwa sababu akizungumza bila kuzuiliwa akawa atukana kama matusi yake aliyokuwa nayo ya nguoni, ambayo hachungi anachokizungumza, si msikitini wala nje ya msikiti, anachafua hadhira ya wale ambao wanaonekana wanamsomesha, wanaonekana kana kwamba na wao wana tabia kama zake, hali ya kuwa si kweli. Hivyo basi tunamuomba Sheikh Abubakar bin Zubairi amzuie huyu kijana kuzungumza, kwa sababu ana mamlaka hayo ya kumzuia. Amtumie ujumbe kama ni ujumbe, au watu wamzuie kuongea kuhusu mada hizi za kutukana. Kama anasomesha, akiamua kusomesha asomeshe, asomeshe jambo la dini yake, lakini asianze kuwaparamia masalafi, kwa sababu kwanza hilo linahatarisha amani. Tunafahamiana, na nchi yetu ni ya amani. Yeye anapozungumza kakaa masalafi wa hovyo hovyo, mabroila, si kadha na kadha, anahatarisha amani, kwa sababu hakuna anayekubali upumbavu huu. Sisi hatukubaliana upumbavu huu anaofanya bwana Ayubu, na si sawa wala si busara. Na kila aqil, mtu ambaye ni mwerevu, hata kama yuko katika mrengo wa Ayubu, katika mtazamo wa jambo la madhehebu, hawezi kukubali upumbavu ule hata siku moja. Labda mtu awe na yeye ana chuki zilizochupa mipaka, ndio anaweza kumsikiliza akaona kiboko yao, kama vijana wa mitandaoni wanao comment ujinga ujinga. Lakini mtu mwenye akili zake hawezi kukubali ujinga ule. Bali sio huyo tu, watu wapongwe wa kawaida hawamkubali Ayubu. Wanaona kwamba huyu jamaa huenda akili zake labda haziko sawa, mpaka wengine wanasema hata utotoni pia alikuwa hivyo hivyo. Sasa haya mambo haya yasipodhibitiwa, hili ni jambo la hatari. Kwa hiyo tunamuomba Sheikh Abubakar bin Zubair amzuie huyu kijana kuzungumza kashfa dhidi ya masalafi, kwa sababu ni jambo la kuhatarisha amani, lakini na sisi hatukubaliani na upumbavu huu. Lakini sasa ikiwa hatazuilika na akakomeka, maana inawezekana ukazungumza ikawa lakini halijasaidia kitu, sisi tunamkabidhi huyu kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atosheleze naye Ayub, Allah atosheleze na shari zake. Yeye anaweza kaona kama maskhara ya maneno yazungumza kwamba dua hizi haziwezi kumpata, ni dua la kuku haliwezi kumpata mwewe, lakini wallahi wa billahi wa tallahi, na kuwapia bwana Ayub, ikiwa hutokomeka na maneno yako unayozungumza dhidi ya masalafi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuacha bure bure, na watu watakushuhudia. Na namuomba Allah nijalie na mimi niwe katika mashahidi wa kushuhudia wewe yatakapokupata ya kukupata, kwa kuwa hutaki kuiacha batili iliyoishika ya kuwatukana watu ambao wameamua kusoma dini yao na kushikamana na dini yao kwa batil na dhulma na uadui. Nazungumza haya kwa uzoefu na khibra. Ukisoma historia ya waliotangulia, yale walioyafanya, someni kisa cha wale waliomsingizia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, namna alivyoombea dua na kitu gani kiliwapata. Someni visa Ibn Abi Daud rahimahullahu ta'ala, walimsingizia, aliombea dua gani na walipatwa na nini. Someni visa vya maswahaba walikuwa wanasingiziwa alafu wakiomba dua ilikuwa inawapata nini. Sasa acha dhulma na maneno ya kashfa na maneno ya umbea, utakuja kupatwa yale yaliyowasibu waliotangulia huko, waovu mfano wako. Asipokomeka haya yatampata kwa idhini ya Allah, wa ila nyamaze, aache utovu wa adabu. Ujumbe huu mimi naupeleka kwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, amzuie huyu kijana na ndio salama yake. Na sisi tukizungumza haya si kama anavyodai yeye kwamba tumchukia si kadha na kadha. Sisi tunampenda atakapokuwa amelazimiana dini yake na ameacha utovu wa adabu kama huu. Lakini akiendelea hivyo alivyo, mimi simpendi. Mimi nasema wazi, yeye anadai kwamba mimi Jamada nampenda lillahi rabbil alamin kadha na kadha, kadhiba wa zuran. Mimi simpendi.
Kabisa simpendi Ayubu lillahi rabbil alamin, na chuki yangu kwake najikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini simpendi huyu kijana? Mimi nimemuona zamani sana, kipindi tuko boarding hapo, tulikuwa tukikaa pale msikiti wa Kuba pale mwaka nje, yeye atoka huko aja ametulizana mwenyewe, akiwaona tu anachukua simu yake anafungulia kaswida, afu atapita pale wakere, akifika kule mbele azima. Kuna mtu alikuwa shahidi katika nyinyi? Wale waliokuwepo zamani waliona mambo haya. Angekuwepo Abu Daud simuoni hapa, angewashuhudisha hili. Alikuwa akifanya sana, akiwakuta sehemu yoyote masalafi lazima afungulie kaswida, almradi muudhike tu kabla hajaanza kuongea hapa. Lakini baadaye akaanza kuongea, akaanza kudhihirisha kile ambacho kiko katika kifua chake kwa kututukana sisi. Sasa sisi tumwambia usipokomeka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dua zetu zitakupata wewe, na adhabu ya Allah ikisha kuja haina msamaha. Kwa hiyo bwana Ayubu, tukwambia haya kwa mapenzi ambayo yako katika moyo wetu, kwa kukutakia kheri wewe, kwamba urudi katika usawa, au acha kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa, wa illa utakuja kupata mtihani na wewe utakuja kushuhudia na utalikumbuka maneno yangu haya. Na nyinyi mnaonisikiliza, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, mtayakumbuka haya nayokuambieni na naliegemeza jambo langu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno nilimwambia Yusufu Diwani, si ndio alimtisha mpaka leo hajai kuongea tena. Nilimwambia wallahi wa billah, sisi hatuwezi kukuacha hivi hivi, tutakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hutokomeka kwa dhulma unayotufanyia, na dua ya madhlum haiwezi kurejeshwa. Sasa hilo inatakiwa ulifahamu Ayubu katika kuzungumza kwako kote, zungumza unapozungumza, lakini fahamu hili. Kwa hiyo huu ni ujumbe maalumu tutaupeleka kwa Sheikh Abubakar bin Zuberi, tunakuomba umzuie kijana huyu. Najua yeye asipokuwa na adabu Ayubu atakuja atasema kadha na kadha, atalaumu, anza kushtaki sasa. Naam, sasa unajua yule ni mwenye mamlaka ya kukuzuia wewe, na mimi nakushtaki kwake kwamba akuzuie, lakini kama hutokomeka pia ufahamu hili la pili kwamba Allah hawezi kukuacha salama. Turudi katika maneno yake. Huyu bwana Ayubu Kibwengo huyu alidai kwamba Sheikh Abdallah Humeidi kuwa ni chizi, kichaa, mwenda wazimu, hana akili, hali ya kuwa hizo sifa anazo yeye, kwa sababu kakurupuka katika mazungumzo yake. Kwanza hakustahili kufanya hivyo, alikurupuka, hakustahili kufanya hivyo, amemdhulumu Sheikh Abdallah Humeidi. Sisi tunachokitaka kwa Ayubu aseme hapa Sheikh Abdallah alikuwa anamsema Sheikh Mufti, sio dhana, mimi nilidhani hivyo kadha na kadha. Sasa si basi utaraja, ushajua kwamba kumbe hakumkusudia yeye, lakini aendeleza na kashfa na maneno ya kinyaa na maneno maovu, kwa sababu niliwaambia yule bwana ni salitul lisan, fahishul qaul, sayiul khuluq, la yar'a hurmata ahadin, ni mtu mchafu wa ulimi, amesalitiwa na ulimi wake, mchafu wa maneno, ana tabia mbaya, lakini kadhalika hachungi heshima ya mtu yeyote. Basi wewe ushajua kumbe kwamba ulikosea, Sheikh Abdallah hakumkusudia mufti, na ni kweli. Na mufti pia ajua kwamba Sheikh Abdallah hakumkusudia yeye. Kwani wewe unadhani kwamba mufti hamjui Sheikh Abdallah? Anamjua vizuri na anajua kwamba hawezi kumsema hivyo. Kwa hiyo usijipendekeze. Mimi juzi niliwaambia kwamba huyu atafuta ugali na kiki kupitia mufti, lakini akafeli. Na kuna watu watafuta umaarufu alafu wanajikuta umaarufu wao unakuwa ni fedheha. Ndio aliyomsibu huyu bwana huyu. Na hakutarajia kama nitakuja kulizungumzia hili alipokuwa anazungumza mara ya kwanza, kwamba nitakuja kumjibu.